Mama Chamsambo. Mama mpana kama shuka la amana, mama mwenye mapana yake. Haya, niambie, ulikuwa unawanga mchana mchana, unajisevia sevia tu, ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kumwangalia mwanangu kapata matatizo.
Mwanao nani aliyopata matatizo?
Chamsambo.
Chamsambo?
Ndio.
Eti Chamsambo, Chamsambo?
Ndio.
Unasubutu kunidanganya, si ndio? Unasubutu kunidanganya? Mwanao alipata matatizo, Chamsambo au Manka?
Ndio huyo Manka.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, si ndio? Chamsambo hawezi kupotea katika himaya yangu. Domo linamwaga maneno, si ndio? Domo linavuja, domo bovu, si ndio? Unaongea maneno ya ovyo ovyo. Nisikilize mama Chamsambo, mimi ndio kipombogo, sishindwi na kitu. Chamsambo umemtafutia mwanaume ili aolewe.
Sikiza nikwambie, naomba uniache, mwanangu anaumwa, akapata matatizo, sijui yukoje huko.
Sasa tutakutana kwenye kikao. Si umejifanya kunikimbia? Mimi ndio kipombogo, sishindwi kitu.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Oh, na.
Dada, kumbe mkuja huku?
Eh, nimekuja huku nilikuwa namtafuta Samaila.
Samaila?
Amekuja mgeni pale nyumbani. Samaila akachukua begi lake akasema hataki kumuona pale nyumbani. Sasa nikawa namfuatilia. Nilipokuwa namfuatilia nikakutana na Kipete hapo, ndio tukaamua kuja huku.
Sasa Kipete huku yupo?
Eh, yupo lakini muda si mrefu anaondoka.
Alafu dada, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah. Basi sawa. Twende tukaongelee nyumbani.
Ah.
Kuja hapa.
Vipi afande, kuna shida?
Kwa hiyo kimbia kimbia ovyo.
Nikuulize, kwani unakimbia?
Wewe kuweza. Na nusuru roho yangu. Sawa? Yaani kuona tu nakimbia kimbia ovyo, mimi sikimbie, mimi nani? Sikiliza wewe kijana. Kwanza unaonekana wewe muuni. Unakula ngida wewe.
Sikia afande, mimi kuna mtu nimemfumania huko. Ndio maana nilikuwa namkimbiza. Vipi? Hujamuona mtu yote hapa?
Wewe una akili kweli wewe? Kwa kumfumania mtu ndio kimbia kimbia ovyo. Eh? Ina maana hujui jeshi la polisi lilipo?
Ndio maana nilikuwa namkimbiza, alafu baadaye ndio twende polisi.
Sikiza nikwambie. Swala kama hili inatakiwa ushirikishe jeshi la polisi. Sawa?
Haina noma, basi acha mimi niende.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwa sababu mimi ndio afande Saluti. Dunia nzima inaniamini. Hilo swala naweza nikalifanya. Ona shilingi ngapi hapa nikufanyie kazi yako? Nikukamatie mtuhumiwa.
Yaani umenidownload kabisa akili yangu, yaani umenikata mishipa ya fahamu. Sasa nawezaje kukupa pesa umtafute mhalifu ikiwa hata wewe mwenyewe humjui? Wewe unamjua kwani mhalifu?
Wewe kijana, jeshi la polisi ni full package, sawa? Kwanza mimi nikimwangalia kijana mzizi namjua tu, nikimwangalia tu namjua, sawa? Kwa hiyo sijali hilo swala. Wewe niambie una shilingi ngapi hapa mimi nikufanyie kazi yako. Sasa hivi.
Sikia afande, nimeacha niende zangu.
Huyu kijana anaonekana mjanja huyu. Huyu sio wakuja huyu. Huyu mtoto wa town, vijana wanasema mtoto wa town, downtown kitambo huyu. Yeye anashindwa hata kunipa 2000 mimi nikale supu kwa mabedi. Utaingia 18 zangu wewe.
Inahangaika, inahangaika mpya, amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi
Vipi? Mbona kaa njiani?
Unanifahamu?
Sikufahamu. Unashangaa tu umeangalia njiani nisipite.
Kweli haunifahamu? Kwa macho yako ya nyama hauwezi ukanifahamu, ila mimi nakufahamu fika. Nisikilize kijana, wewe kuna mwanamke umetafutiwa. Sasa kaa mbali na huyo mwanamke.
Mwanamke imetafutiwa? Yaani mimi nitafutie mwanamke na mimi mwenyewe pia nisijue? Ah, nishakumbuka. Yuko binti mmoja hivi punde tu ametoka kunipa habari kama hizo. Mara oh, sijui usijaribu kunipenda, sijui mama yangu, sijui akitaka jambo lake lazima itimie. Na yeye tu ananiambia habari kama hizo. Mbona shindwa kuelewa nyinyi?
Sasa nisikilize, kama unashindwa kuelewa, mimi Kipombogo nitakuelewesha. Kaa hapo hapo, subiri kueleweshwa. Ipo siku nitakuelewesha.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya.
Wewe afande! Afande! Samahani afande. Samahani sana, shikamoo. Ah, samahani afande. Nakusumbua lakini na maana yangu, yaani nateseka sana. Vipi hali lakini zatoka mtaule?
Wewe kijana, inaonekana una kipwinto.
Ndio.
Tatizo lako umekuwa ngosha. Alafu umekuwa masumbuko, ndio maana wewe mjinga. Sawa?
Hapana, unajua afande, mimi naumia, yaani sijala. Unajua huyu mtu usipomkamata afande, mbona nimuue mimi? Mbona nimuue alafu mimi nipeleke jela? Kwa sababu mimi naumia jamani, mjini hapa.
Sikiliza nikwambie. Kazi yako ndo naifanya. Hapa ninapokuambia naenda kumkamata huyo Zuchu.
Yaani natogwa sana, yaani kutogwa kweli. Yaani afande, natogwa sana.
Nani togwa? Nani togwa?
Ah, yaani namaanisha nimefurahi sana, yaani ndo maana yake. Unajua tu nionee tu huruma. Yaani nimesema nafurahi.
Sasa sikiliza nikwambie. Tuliza kipwinto.
Ndio.
Maana utabinuka afu utajambia maji. Maputa ataelea juu. Ukielea juu maputa yatoka mapovu. Sawa?
Asante, asante. Sasa afande, samahani. Samahani lakini kama nakuonea na nakusumbua. Mimi bwana nataka 2,000 tu nikale, maana toka jana afande naumia, nazunguka sijala chochote. Hapo huku yani nateseka afande.
Mimi mwenyewe hapa tenki halina mafuta. Toka asubuhi nafanya kazi yako mpaka sasa hivi. Kwanza nikupa 2000, mimi nabakia na 800. 800 inatosha. Wewe kuweza? Eh? Wewe kuja kula makande pale.
Ah, kule nani wapi? Nyumbani.
Kituoni. Ah, tembea.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Samaila mwanangu, leo umenisumbua. Haya, begi la watu liko wapi?
Mama, nimeshampa mwenyewe. Pia nimempa onyo kali akae mbali na kaka yangu. Mama, kwani unatoka wapi?
Mimi wa kutafuta wewe Samaila. Nikakutana na kakako Kipete nikaenda naye mpaka kwake. Nilipokuwa natoka nimekutana na mamako mdogo. Naye tumetoka kuachana hapo sasa hivi.
Haya, tushaonana, twende nyumbani.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe.
Mipaka.
Minyau.
Mipaka.
Minyau.
Wow, mipaka.
Minyau.
Mwanga we. Mwanga gani mnene mwanga we. Mwanga gani mnene mwanga we. Mwanga gani mnene.
We. Umemaliza. Ashu, ashu, ashu. Yaani muda wote unaanza kudunda dunda tu kama kitenesi, si ndio? Mipua kama mitobo ya chupi. Angalia mishavu ilivyomshuka kama minyama ya kuongeza. Pumbavu. Chamsambo, wewe ndio mtima wangu, wewe ndio faraja yangu ya moyo wangu. Leo nakuteua ukalie kiti. Hebu kaa katika kiboda, piga vigelegele. Inatosha, sauti zenu zinaniumiza masikio. Sasa natoa onyo au angalizo kwa mamake Chamsambo. Kabla ya yote, wewe nani anakufundisha kuanga mchana? Wewe manka wa kukufundisha uchawi? Mimi ndo wakutoa mamlaka. Wewe unafundishwa uchawi na nani? Au mimi ndo kukufundisha wewe uchawi? Unamsikiliza manka, unaenda unawanga mchana mchana, una overdose.
Ndiyo mkuu.
Mishavu mtepweto kama michapati ya maji. Unaitikia kabisa ndio mkuu. Ndio mkuu.
Bwana wewe, huolofa bwana, uongo bwana.
Kelele bwana wewe.
Unaona UTI sugu.
Nani mwenye UTI sugu? Shika adabu yangu. Pumbavu. Nisikilizeni. Mama yake Chamsambo amenikera. Na siku ya leo angetokea hapa, angelijua kama mimi ndio Kipombogo. Sishindwi na kitu. Sijui tunaelewana? Sawa sawa.
Sawa.
Yeye anachukua mamlaka ya kumtafutia mchumba Chamsambo wangu, mtima wa moyo wangu. Hajanijua vizuri mimi nani. Mimi ndo Kipombogo na sishindwi na kitu. Sasa niwaambie kitu. Tuna safari. Tunatakiwa tusafiri kesho kutwa. Sawa?
Sawa.
Ila leo sio siku rasmi ya kuizungumzia hiyo safari. Tutaizungumzia kesho. Tumeelewana? Sawa sawa.
Sawa.
Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Sawa sawa Chamsambo? Kitu cha mwisho ninachotaka kuwaambia, mkitaka kunijua kama mimi Kipombogo ile, yani msela, yani nimeshaota mapembe, yani shetani hawezi kubadilika kwa malaika, ndio mimi. Mimi nishakuwa shetani, hauwezi kunibadilisha kuwa malaika. Sawa sawa?
Sawa.
Tunaelewana?
Nijani wepo.
Mkitaka kujua kama mimi ndio Kipombogo, yule msela nitadili naye ambao anamtaka Chamsambo. Na nikajamba. Mmejamba?
Zuchu huyo.
Nasikia joto, mmejamba, tuondoke.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh.
Sasa huyu kacha gari funguo hajaacha. Ndio nini?
Sema nini mwanangu? Ngoja amekuwaje mwanangu? Eh? Nipanga fresh hapa. Si ndio unanipeleka kule nikaangalia sijui nini, alafu nipange ni mazingira yako sijaelewa lakini.
Sasa wewe unatakiwa unieleze mimi. Kwa sababu jana tumetoka, umekutana na yule mwanamke, ukaishia pale ukanikataa.
Oya. Kuhusu mwanamke. Mimi sina hata cha kukwambia mwanangu. Zaidi ya hasara tu mwanangu.
Kakulia vyako kivipi?
Mwanangu nimeingia naye kati pale, nimevalisha vivazi vikali. Kanoga kishenzi mwanangu ule kama kati ya ndimu rafiki yangu yani. Si unajua ile cheusi dawa baba. Ah. Nimetoka naye kwa jamaa pale kuchukua mavazi nini au si bwana?
Mimi hata alivyonipotea potea mwanangu sijaelewa mwanangu. Kanilia vyangu tu rafiki yangu.
Umepigwa au sio? Mimi nilijua tu. Sema nini? Mimi ngoja sasa hivi niingie kwa Mama Boke pale nipate msosi.
Oh, hamna mbaya mwanangu.
Wewe vipi? Uli?
Mwanangu atakula kwenye sijisikii rafiki yangu. Hapa nafikiria hela yangu tu mwanangu.
Wewe unafagilia kula kwa Mama Mkapa una lolote. Wewe umesikia akija kukupa kwanza nao au anza kutukosha kwa matairi.
Ah, oya, mimi nasubiri umeme urudi mwanangu. Mimi sioshi gari bila umeme hapa.
Yaani manka popote ulipo yani. Leo ndo hujajua. Asubuhi asubuhi mimi mbona nitegesha chai? Mimi na njaa. Kitu cha ndazi bwana. Yaani nilivyokuwa na njaa asubuhi asubuhi unategea tu. Yaani ungeweza kutega vitu vingine sasa. Unaka kumbe chai bwana. Ila sawa. Najua nilikomoa eh. Mmoja nilikomoa. Yaani tena tunakula hivyo. Manka ulipo nakwambia tu wewe ng'ong'ongo kama ng'ongo wengine. Hakuna makonde mjinga. Wote ni wa shamba. Yaani chai, yaani kalivyokomoa ni moto. Yaani nakunywa chai tu lakini napata hasira na nalia. Manka umenikomoa ila mimi siachi. Yaani kwa hivyo. Nakula tu. Lele moja na mtoto. Nijia nikambiwa na roho mbaya. Ah. Yaani leo ndo nimejua kama uchawi la. Unayuka pa, unarudi pa, unayuka pa. Bado nikoma mkona sandazi tu. Yaani kitaka kata vitumbo vyao mimi na vila tu. Ila visiwe na mchanga maana la kitumbua kipuputa pu pu pu. Makanya nikomoa. Na wakinipi didi mimi Mtwara sirudi. Nataka makirudi sijui nakaa wapi. Wajua kabisa mimi sipendidiwi ila shangazi ipo. Ila sio shanga unapajua wewe ni shangazi. Da, muda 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 huu muda. Oh. Hakuna majika mshamba. Aya, chelewa sija kanipididi huko. Ngoja ni wasibe tu.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Mambo vipi?
Poa.
Sasa vipi rafiki yangu? Eh? Ndio umenifanyia nini jana?
Sijakuelewa.
Hujanielewa vipi? Eh? Ina maana hujaona vyote nilivyofanya hivi? Mimi jana nimepasuka. Angalau ulivyopendeza. Eh? Kigauni safi kabisa 25 kwa kimenitoka mimi. Eh?
Kwa hiyo
Angalia kiatu hiko. Hamna cha kwa hiyo. Mimi bado vyangu hujalipa ujue.
mimi jana nimeshangaa tu ghafla tu sikuoni, umetoweka. Kwa mimi kosa langu nini hapo?
Kwa hiyo mimi au wewe? Eh? Acha kunifanyia mambo hayo wewe. Yaani mimi jana na mmemko wangu nitoweke? Ah, usiniletee habari hizo bwana. Wewe unaita ujanja ujanja rafiki yangu.
Aya. Okay, sawa, tunafanyaje?
Cha kufanya hapa. Maana mimi nitoka zangu nyumbani na kuna sehemu naenda, lakini kwa vipi turudi twende nyumbani.
Okay, poa, twende.
Kwa wenzetu.
Anka.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh.